Mfanyakazi wa baadhi ya vitengo ambavyo we mwenyewe utahitaji kufahamu. Lakini jambo kubwa ambalo mimi nataka nizungumzie, Mheshimiwa Spika, tuna tatizo ambalo limesibu sana nchi yetu kwa ukubwa, linazidi kuenea kwa ukubwa sana, na hili tatizo limekuwa ni kwenye kila kiwanda kinachotokea kwenye nchi yetu. Limekuwa ni tatizo ambalo linazidi kudumu kwa viwango vikubwa zaidi na linazidi kuteketeza baadhi ya jamii au baadhi ya, yani niseme of course baadhi ya chipukizi vijana wanaoinuka. Na hili swala yani tunaliangalia na tumelichukulia simple, yani tunaona kama ni jambo la kawaida sana, lakini baadhi ya Watanzania wa chini tunaumia, tunaumia sana. Naomba hili swala niliongee vizuri na naomba mnisikilize na bunge lako tukufu, ninaomba mnisikilize sana, mnisikilize. Ninaomba niongee wazi wazi. Iko hivi, tumechoka na kutoa pesa yetu taslimu kuingia madukani na viwandani kuchukua vinywaji ambavyo ujazo wake haujakamilika kulingana na ile chupa ambayo tunauziwa vile vinywaji. Hili swala najua ya sawa sawa, kweli sawa, ni kweli. Unaona watu wananiunga mkono kabisa, wanakubaliana na hii swala. Unaona? Sasa mimi nataka nizungumzie hili swala kwa undani zaidi. Hili swala limekuwa ni tatizo kubwa sana kila kiwanda kinachotokea. Wakati zile soda zinatengenezwa zinakuja zikiwa ni zinahatwa nafasi. Ile nafasi inabaki kwa nini? Kwa nini ile nafasi inabaki? Kwa nini ile soda isijazwe? Mtanzania akatoa pesa yake kama ni 1000 imekamilika ni 1000 neti, akapewa soda iliyojaa, akafungua mpaka nyingine akafungua kwa kumiminia mdomoni. Kwa nini? Mheshimiwa Spika, ni kama naigiza, ni kama comedy, lakini ili swala naomba mliangalie kwa undani zaidi. Liangalieni kwa undani zaidi. Kwa sababu gani? Sisi Watanzania wa chini linatuumiza. Haiwezekani mimi nimetoa pesa yangu taslimu, alafu soda inayokwenda kutoka mimi kwamba niende kunywa soda, ile soda ni nusu. Ile nusu, ile robo inayokuwa imetoka inaenda wapi? Ni nani anakunywa ile robo? Alafu na sisi tunaletewa robo tunaletewa nani soda ambayo tayari imeshachakachuliwa. Mpaka nimeenda kuona viwanda, baadhi ya viwanda vile vya Bakhresa na hivi nani wanatengeneza maji. Maji yenyewe yanakuja yamekatwa, kuna kirobo kimetolewa kwenye maji. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nataka nielezewe sababu nataka Mheshimiwa Waziri wa Viwanda anielezee sababu za kwa nini ile soda inatolewa nusu, kile kirobo kwa nini kinatoka, na hatimaye Watanzania tunaletewa nini soda ambayo tunatoa pesa yetu 1000 kamili ya haijakatwa hata 100, ile 1000 imekamilika noti, unatoa pesa yako unapewa soda ambayo ni robo. Mpaka sometimes soda zingine zinapunjwa. Imagine soda inatoka kiwandani kwa shilingi 700, 800, inatoka kiwandani kwa shilingi 500, lakini sisi kwa kijiji ninachotoka mimi tunauziwa soda shilingi 1000, lakini unatoa 1000 yako bado soda unapewa soda ambayo imetolewa kirobo. Kile kirobo kinaenda wapi? Mimi nataka Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na bunge lako tukufu pamoja na Mheshimiwa Spika kwa ujumla, tuelezane kwa wazi wazi hapa hapa kwamba ile soda kile kirobo kinachotoka kinaenda wapi? Hapo hapo nataka hapo tu tuelezane vizuri, na mbele tu ya Watanzania wote kwa ujumla watuambie kwamba unajua sisi, sikia niwaambie kitu kimoja. Wacha niwaambie, iko hivi. Tuna vitu vya kujadili tunapokuwa kama bungeni hapa. Tuangalie vitu vya kujadili. Unapokuwa bungeni, sawa? Unapokuwa bungeni, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, umepewa uongozi labda wakati mwingine na wananchi wako. Wananchi wako ndio wamekupa uongozi. Wamekupigia kura, umepita ukawa kiongozi. Wamekutuma nenda bungeni ukaeleze baadhi ya mambo. Unapofika bungeni, angalia vitu vya msingi vinavyowaumiza Watanzania ili uweze kuvijadili. Nisikilize niwaambie kitu kimoja. Mnakofeli nyinyi viongozi wa nchi yetu, hasa nyinyi wabunge na mawaziri ambao mnachaguliwa na sisi wananchi ili mwende mkafanye kazi, mkatuwakilishe sisi, mtuwakilishe kule bungeni, mje huku kwetu vijijini mkafanye mambo yaliyo mema. Sawa? Lakini mnaenda huko mnafanya yaliyo yenu, mkifika bungeni mnajadili vitu, mnaleta hoja ambazo kwetu sisi vijijini tunakotokea hazifanyi chochote, haitusaidie popote. Nisikilize nikwambie. Unakuta mbunge katoka, kwa mfano mimi natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe.
Kuna kijiji kimoja, nini, tarafa moja ya nini, sehemu moja inaitwa Bushangaro, tarafa ya Nyabionza. Ukifika pale Nyabionza unashuka hivi, kuna vijiji kule tunaita Kijumbula cha Mchuzi, kule ni karibia na kabisa na mpakani mwa Rwanda. Unaona? Sasa kule kuna vijiji, kwenye vijiji baadhi kuna vijiji ambavyo umeme hata haujafika. Umeme haujafika kule. Nisikilize vizuri. Naam, Mheshimiwa Waziri, nakuelewa. Umeme haujafika kule. Barabara hizi unazoziona hizi zinatengenezwa mpaka flyover, hazijafika kule. Sawa. Barabara ya lami kupita na gari kule, barabara zinalima kwa yani kuna wakati ngoma zinapigwa za kijiji papa papa papa, tunaingia barabarani sisi kulima barabara wenyewe, tunalima barabara sisi, tunatengeneza barabara ili mradi kama tuna mazao yetu ya nini, yale mazao tumestawisha mazao ili tuweze kupata chance ya gari fuso kuja kuchukua nani bidhaa zetu kwenye kijiji. Unaona? Lakini kule kule wale wale wa Tanzania ambao tunalima barabara kwa nini? Kwa kutumia majembe na bila greda. Wale wale wa Tanzania ndio ambao wakati wa kampeni, wakati wa kula, wakati wa kuomba kula, hawa nyinyi viongozi, nyinyi hapa, nyinyi nawazungumzia, nyinyi nawazungumza na nyinyi. Wakati wa kula ndio nyinyi huko mnaenda kupata kura. Hizo kura ndipo zinakotoka. Sawa? Lakini mnashindwa kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaumiza. Sikiza nikwambie, tunazungumzia mabomba ya maji sijui ni nini. Kule na kuzungumza mimi nakotoka mimi, mabomba ya maji haya hamna. Sawa? Dada na kaka na mama na wengine ambao hawajapata watoto, kazi ni kichwani ndoo ya maji kutoka hapa kilomita zaidi ya 10. Unashuka bondeni, unaenda kule bondeni karibia na nani pale kwenye ule mto unachota maji, unapanda tena mlima kurudi mahali ulikotokea. Lakini unapomaliza kupewa kula, wewe kiongozi, unapomaliza kupewa kula zako, ukirudi ukija tena bungeni, mnaanza kujadili flyover. Sawa? Unaanza kujadili ndege zimenunuliwa ngapi. Mimi niko hapa, wacha niwaambie, mimi hapa nipo. Hapa unaona? Sasa hivi nimepata nafasi ya kuja mjini. Lakini kwenye fikra zangu na akili yangu sina ndoto za kuja kupanda ndege. Hiyo sina. Sina mimi. Yaani niambie tu kweli. Mimi sio kwa sababu sio kwamba sitaki, no, sio kwamba sitaki. Ni vile tu, yani sioni kama nina hiyo level, na sioni kama kuna uwezekano ambao utakuja kutokea mimi nipande ndege. Sawa? Lakini mtu anaingia bungeni anaanza kujadili masuala ya ndege na flyover. Flyover ambayo sisi huku kwetu barabara tunalima kwa jembe, ili mradi tupate matajiri watakaokuja kununua bidhaa zetu na magari yao. Unasikia? Sasa lakini mtu ukikaa bungeni unashindwa kujadili juu ya wananchi wanahitaji nini wale. Unashindwa kuangalia ni nini wananchi wanachokitaka, unashindwa kutekeleza yale matakwa ya wananchi. Unaona? Mgonjwa kule kijiji chetu anapoumwa yani mtu mpaka hali yake ionekane kwamba ni mbaya sana, ndipo anapopelekwa hospitalini, kwa sababu hospitali ipo mbali. Ipo mbali sana. Sasa tunasubiri mgonjwa tuone kwamba tunaenda kununua pale kwenye ka pharmacy kidogo, labda kuna sehemu nini kilomita kama 5 kuna kifamasi, tunaenda kuchukua dawa. Tunampa kwanza dawa na meza bila vipimo. Vipimo utavipata wapi? Sikia nikwambie, vipimo mahali ambapo kituo kilipo ni mbali kidogo. Niseme tu mbali kidogo, lakini ni mbali sana kwa sababu ni mpaka upate usafiri, na usafiri unatoka wapi? Kuna jirani yetu pale kanunua pikipiki. Kumtoa pale kumpeleka kule ni shilingi 20,000 mpaka 25 kwa mgonjwa. Haya, huyo mgonjwa mpaka hali yake iko ni mbaya. Unaona? Sasa tujaribu kuimagine kwa hali ya kawaida.